Katika ukaguzi wa makampuni ya ulinzi ya binafsi tumebaini kwamba kuna makampuni ya ulinzi binafsi yanayotumia silaha ambazo sio rasmi. Kwa maana kama nasema sio rasmi kwa sababu gani? Wanatumia rifle, shotgun greener, magobole katika kulinda miradi, katika kulinda mali za watu binafsi. Sasa jeshi la polisi tumefanya ukaguzi wa makampuni hayo, tumebaini kwamba silaha hizo hazitakiwi kutumika katika utendaji wa shughuli za ulinzi. Silaha inayotakiwa kutumika hapa ni shotgun pump action. Kwa hiyo wamiliki wa makampuni ya ulinzi wanaotumia silaha hizi ambazo nimesema gobole, rifle, shotgun, greener, wafanye utaratibu wa kuisha silaha zao kabla hatujachukua hatua. Na hatua ya kwanza ni kufuta kampuni ya ulinzi. Lakini kama mtakumbuka, ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, Mheshimiwa Waziri wa Mambo Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Boniface George Simbachawene alitoa maelekezo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha katika ofisi za mitaa, ofisi za serikali za vijiji, ofisi za serikali za kata na ofisi za polisi kwa hiari. Na zoezi hilo litakuwa lianza tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu kuisha tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu. Mpaka hivi tunavyoongea, Watanzania wa mkoa wa Pwani hawajasalimisha silaha, na sisi tunaamini wanazo silaha za namna hiyo. Kwa hiyo tunataka kupitia kwenu sasa tuwakumbushe kwamba zimebaki siku 18 kwa sababu leo tarehe 12, zoezi hilo kusalimisha silaha liishi. Kwa hiyo baada ya tarehe hii kuisha tarehe 30 mwezi wa 11, tutafanya msako kupitia taarifa zetu za kiintelijensia kwa watu wanaomiliki silaha hizo. Tutakamata, tutakuchukulia hatua kwa sababu umepewa muda wa kuisalimisha silaha hiyo na hujafanya hivyo. Kwa hiyo tuwatake kupitia kwenu, mwambie Watanzania hao wa mkoa wa Pwani, salimisheni silaha kwa hiari. Kwa hiyo tuna watu wawili ambao nimewataja kwa tuhuma za kupatikana na gari iliyoibiwa. Awali uchunguzi unaonyesha kwamba gari hii hata plate namba yake iliyopo ni inaonyesha ni Toyota RAV4. Plate namba ambayo taonyesha. Kwa hiyo gari yenyewe ni Toyota Laumu, lakini ina plate namba za Toyota RAV4. Aidha, chassis number na engine number za gari hiyo zimechezwa chezewa, zimefutwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linawashikilia watu hao wawili ambao nimewataja, Ali Hamisi Sulemani na Geoffrey Lusekelo, ili kufanya uchunguzi gari hili walilipata wapi, na tumebaini kwamba gari hili lilipita kama IT, sasa limerudi Dar es Salaam likiwa na plate number ambazo sio za kwake vile vile. Hii tumekamata Mtanzania na meno ya tembo haya.
Inakuja kwenye mara kwenye.
Tumeshikisha wenzetu wa TANAPA, watakuja kutupa thamani ya mali hii, na mtu huyu tutampeleka mahakamani.